Naam, karibu tena mtazamaji. Kampeni ya kutoa chanjo ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi imeshika kasi katika kaunti ya Migori.
Na Jentrix Ilusa ameandaa mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti tofauti.
Wizara ya Afya kaunti ya Migori kwa ushirikiano na makanisa katika kaunti hiyo imezindua mpango wa kutoa chanjo ya kinga ya saratani ya mlango wa kizazi HPV kwa wasichana wa miaka 10. Kulingana na maafisa wa kaunti hiyo, kushirikiana na makanisa kutasaidia pakubwa kufanikisha kampeni hiyo. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban visa viwili vya saratani katika kaunti ya Migori vimekuwa vikiripotiwa kila siku, hali inayowatia wasiwasi maafisa wa serikali. Na katika kaunti ya Kakamega, mzozo wa mashamba unazidi kutokota kila kuchao, swala kuu likiwa urithi na umiliki wa vyeti halali. Christopher Imbiaha ni mmoja wa waathiriwa, anadai kuwa mzozo wa kipande cha ardhi alichoachiwa na babake mzazi umemkosesha usingizi, huku akimtuhumu jirani yake. Na tukielekea Voi katika kaunti ya Taita Taveta, licha ya juhudi za serikali kupitia Wizara ya Ardhi kuchunguza visa vya unyakuzi wa ardhi hasa ya mashamba ya mikonge, wakazi wamesalia bila hati miliki.
Shamba wakati linaenda na tunajua kabisa ni haki yetu, sasa hii yafaa tuanze kujitoa kimacho macho.
Na hatimaye polisi katika kaunti ya Busia wamewatia mbaroni washukiwa wawili wa kusafirisha pombe haramu. Wawili hao walikamatwa wakiwa na lita 12,000 za chang'aa. Polisi wanasema kuwa wanaendelea kuwasaka washukiwa wengine wanaohusishwa na biashara ya pombe haramu.
Kuna watu ambayo wanatumia kutengeneza chang'aa, wanachemsha maji moto na kuweka hii ethanol ndani, basi tayari inakuwa ready for consumption kama chang'aa.
Jentrix Ilusa, Nipashe Wikendi.